Habari za asubuhi wanahabari. Chukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa leo katika hafla hii muhimu sana. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa Club Young Africans, mjumbe wa kamati ya utendaji kaangu Rogers Gumbo, secretariat ya Club Young Africans, lakini pia uwepo wa mkurugenzi wa Kilinet, na nikushukuru sana Maulid kwa kuwa hapa nasi asubuhi ya leo. Wanahabari, nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kushiriki nasi hapa katika kuwapa taarifa Watanzania wenzetu waliopo ndani ya mipaka ya nchi yetu na waliokuwa nje kwa hili jambo kubwa ambalo linakwenda kufanyika leo. Leo kutakuwa kuna mambo mawili, lakini anaweza kufika matatu pamoja na jambo la mwisho ambalo litakuwa ni jambo la kiheshima kabisa. Lakini mambo haya mawili, tutaanza na jambo la kwanza ambalo linahusu kuijenga klabu yetu kwenye eneo la operation kwa maana ya utendaji. Wote mnafahamu katika transformation ya klabu ya Young Africans tulikuwa tuna mambo matatu. La kwanza lilikuwa ni club ownership, umiliki wa klabu yetu. Lakini la pili lilikuwa ni mfumo wa uongozi wa klabu yetu kwa maana club structure, na la tatu lilikuwa ni fan engagement. Tunakutana hapa asubuhi ya leo kuyagusia mawili katika matatu haya. Tutagusa la pili ambalo ni structure ya klabu yetu. Mnafahamu katika mfumo wa sasa wa katiba yetu unamtambua CEO kuwa ndiye mtendaji mkuu wa club, na leo tunayo furaha kumtambulisha CEO wa klabu ya Young Africans ambaye amepita katika mchakato wenye uadilifu mkubwa. Wiki kadhaa zilizopita tulitangaza nafasi za kazi ambazo zinaendana na mfumo wetu mpya wa club, kianza na nafasi ya mtendaji mkuu ambaye ni CEO na nafasi nyingine za idara nyingi ikiwemo idara ya fedha, kuwa na mkurugenzi wa fedha, mkurugenzi wa mawasiliano, afisa habari, mkurugenzi wa wanachama na maeneo mengine kadha wa kadha ambayo tuliyatangaza. Tulipokea mapendekezo au maombi mengi, na sisi kama Club Young Africans, mimi pamoja na kamati yangu ya utendaji tuliteua a small committee ambayo ilikuwa na jukumu la kupitia maombi hayo ya ajira, na baada ya kupokea maombi hayo kamati hiyo ilianza kufanya kazi, ikafanya mapitio ya watu wote waliomba nafasi hizo, na mwisho wa siku ikapatikana idadi ya watu ambao walikuwa wana vigezo vyote, na mwisho ikafanyika zoezi la interview ambalo zoezi hilo lilifanyika hapa kwenye hoteli ya Serena katika siku mbili zenye mfuatano, siku ya Ijumaa na Jumamosi ya wiki iliyopita. Zoezi hilo la interview lilikwenda kuleta majibu ya maeneo ambayo Young Africans ilikuwa inahitaji watu na watu hao ambao waliweza kuomba kwa vigezo husika. Leo kwa heshima na taadhima tunakuja mbele yenu wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, lakini Watanzania kwa ujumla, kumtambulisha Andrew Mtine kuwa CEO wa klabu ya Young Africans. Andrew Mtine ni raia kutoka Zambia, majirani zetu, lakini pia ana historia kubwa sana ya mpira wa Afrika. Andrew Mtine amekuwa akihudumu nyanja kadhaa za mpira kuanzia mwaka 1988 nchini kwao Zambia, akihudumu katika vilabu kadha wa kadha katika nafasi tofauti: Bidco United, Zesco United, Wanderers zote za nchini Zambia. Lakini pia amehudumu katika idara ya fedha ya Federation ya Zambia kama treasurer, akiwa na background ya finance. Lakini pia amehudumu katika level kadhaa za CAF ikiwemo kuwa match commissioner, lakini pia mjumbe wa bodi ya fedha au finance committee ya CAF. Lakini miaka hivi karibuni ya takriban miaka 12 amehama kutoka nchini kwao Zambia, akawa na majukumu makubwa katika moja katika club kubwa Afrika ya TP Mazembe. Amekuwa pale kama mtendaji kwa miaka 12 akivuna experience kubwa kutoka katika club kubwa Afrika, lakini pia akitumia nafasi hiyo kuifanya klabu hiyo ifanye vizuri Ndani ya mipaka ya Congo DRC, lakini nje ya mipaka ya Congo kwa maana mashindano ya kimataifa. Nafasi hii anakwenda kuichukua kama CEO wa klabu ya Young Africans kwa mkataba wa miaka 2, mkataba ambao utampa nafasi ya kuihudumia klabu hii na kutumia experience yake kuifikisha Yanga mahali ambapo wanachama wapenzi na wapenda michezo nchi hii wanataka kuiona Yanga ikifika. Ni imani yetu sisi kama Excom au kamati ya utendaji ya klabu ya Young Africans, imani yangu kwamba Andrew Mtine atakwenda kuongeza thamani kubwa kwenye klabu yetu na experience yake itakuwa ni sehemu muhimu sana ya kuipeleka klabu hii kwenye mafanikio makubwa. Mafanikio hayo tunayozungumza ni ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini kama nilivyosema experience yake nje ya Tanzania, nikizungumzia mashindano ya kimataifa kupitia CAF, itakwenda pia kuijenga klabu yetu. Kwa ufupi namtambulisha Andrew Mtine kuwa CEO mpya wa klabu ya Young Africans effective immediately. Nichukue fursa hii, I would like to take this opportunity to welcome you, Andrew, to this club, the biggest club in Africa, the most decorated football club in Tanzania, the club that has the history above all, the club that has been in every part of our independence, the fight for our independence, the club that has raised the football of Tanzania to the next level, and the club is Young Africans. I would like to take this opportunity to introduce you as our CEO, and please, I'm going to give you a few minutes to introduce yourself and have a word with our media guys. Please, Andrew Mtine.